Tunafahamu ya kuwa
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu,
tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie
Kila naye mkiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Haleluya! Kwa hiyo unapomkiri Yesu, Mungu anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu. Unapata ushirika wa Mungu Baba, wa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa njia ya kumkiri nani? Kumkiri Yesu. Hakuna mtu anayepata ushirika kwa njia ya kukiri jina lingine zaidi ya jina la nani? Jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Huwezi ukapata ushirika wa Baba, ushirika wa Mwana, ushirika wa Roho Mtakatifu bila kubatizwa kwa jina. Jina gani? Jina la Yesu Kristo. Ambapo nimekwambia kubatizwa ni kuikana nafsi hadharani na kuingia katika ufalme wa nini? Wa mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Utapokea Roho Mtakatifu bila kuliamini jina la Yesu? Na ndio maana nitakwambia wale wote ambao wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu hawajapokea kipawa cha Roho Mtakatifu kinachoweza kuongoza wakaishi maisha matakatifu pasipo kutenda dhambi. Na ndio maana unakuta mtu anasema nimebatizwa, lakini mtu wa kuanguka anaanguka katika dhambi. Kwa nini? Hana kipawa, hajatimiza sheria na kanuni za Mungu ya kuweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana nakwambia unapata ushirika unapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hauwezi ukapata ushirika wa Baba, ushirika wa Mwana na Roho Mtakatifu pasipo kukubali kupokea ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwa kinywa cha mwanaye Yesu Kristo kwamba mtapokea baada ya siku chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa nakwambia kwa nini sasa tubatizwe kwa jina la Yesu? Kwa nini wewe ubatizwe kwa jina la Yesu na sio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 1:28, Biblia inasema ya kwamba utamzaa mwana, utamwita Yesu, yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Yesu Kristo ndiye aliyekuja kuokoa wanadamu na dhambi zao, na mwenye uwezo wa kuokoa wanadamu na dhambi zao ni nani? Ni Mungu mwenyewe, ambao ndo huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ule mstari wa 29, siku ya pili yake anamuona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo ni mwana-kondoo wa Mungu aliyeichukua dhambi ya ulimwengu, na ndiyo maana kila mtu anapaswa kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ndiyo maana utaona Mtume Paulo anaanza kulithibitisha hili. Tunaanza kuangalia mitume walivyobatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Ndio maana nimekuwa kwanza tukisoma ile Matendo tuliyosoma mwanzoni, Biblia inasema ya kwamba Petro aliwaambia watu tubuni mkabatizwe kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu ili upate ondoleo la dhambi. Ukibatizwa kwa jina lingine unapata ondoleo la dhambi? Hapana. Ahadi ya watu wote watakaompokea Yesu Kristo kupokea hichi kipawa cha Roho Mtakatifu. Unapomkiri Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya mauti yake, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndipo unapopata ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio unapata tafsiri ya Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 kwa kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma tena Matendo ya Mitume sura ya 10, tutaanzia mstari wa 47, sura ya 10 kuanzia mstari wa 47.
Nitasoma.
Soma, inasemaje?
Ni nani awezaye kuzuia maji
Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu
Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Ndipo wakamsihi azidi kukaa mpaka wakati.
Unasikia sasa? Aliamuru wabatizwe kwa jina la nani?
Yesu.
Je, aliamuru wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Je, ni nani hajaelewa, wachungaji wa leo au mitume wa zamani?
Rudia tena, ni nani hajaelewa? Wachungaji wa leo au mitume wa zamani? Tunapaswa kubatiza kwa jina gani? Petro anasema ya kwamba akaamuru watu wote wabatizwe kwa jina la nani? La Yesu. Na wale watu wakasema, Bwana tunakusihi usiondoke, endelea kukaa hapa, maana umetuonesha nini? Njia. Tubatizwe kwa jina la Yesu tupate ondoleo la nini? La dhambi. Nikwambie kisa kimoja, kuna watu fulani walikuwa wamebatizwa kwa jina fulani. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Sikia wanafunzi wa kule Antiokia walikuwaje, walipokea ubatizo gani? Nataka nikwambie wewe ambao umepokea ubatizo ambao sio, unaona karama za Mungu hazitendi kazi maishani mwako, ni kwa sababu umepokea ubatizo kwa majina mengine. Haleluya. Matendo ya Mitume 19 tusomee.
Tasoma.
Inasemaje?
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu,
Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso,
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha,
akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza,
akawauliza, "Je, mlimpokea Roho Mtakatifu?"
je, mlimpokea Roho Mtakatifu?
Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu."
Wakamjibu, sisi hatujawahi kusikia kama kuna Roho Mtakatifu.
Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?"
Akawauliza, nashangaa hamjawahi kusikia Roho Mtakatifu, sasa mlibatizwa ubatizo gani jamani?
Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana."
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, "Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye
akiwaambia watu wamwamini yeye
atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu."
atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina
Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yao
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabirishia tu hapo. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Paulo anashangaa kwa sababu aliyebatizwa kwa jina la Yesu sharti ashinde dhambi. Ninakuuliza wewe ndugu yangu unayetenda dhambi, ulibatizwa ubatizo gani? Nilibatizwa ubatizo kwa jina la Baba na hukuelewa. Haleluya. Ndio maana dhambi zinakugaragaza, hukuelewa. Mtume Paulo anashangaa, anawaambia mlibatizwa kwa jina gani? Mbona mko hivi hamjapokea Roho Mtakatifu, hamneni, hamuombi kwa uamsho, naomba kwa uvivu baba. Huku nasinzia. Umebatizwa ubatizo gani wewe? Wakasema ubatizo wa Yohana. Niliwaambia ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa nini? Wa toba, ambao unazamishwa, si ndio? Kwa maji. Lakini alikuwa taji hilo jina. Akasema sasa Yohana alibatizwa kwa nini? Alibatiza ubatizo wa toba, akiwahubiria watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake. Unanielewa? Na ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, mtume Yohana anasema, Yohana Mbatizaji anasema ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ana uwezo kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Anakiri wazi kwamba sistahili hata kufungua gidamu ya viatu vyake. Ndio maana Paulo anasema hivi, batizweni sasa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Walipokubali kubatizwa jina la Yesu Kristo, alipobandika tu mikono, Roho Mtakatifu akafanya nini? Akashuka juu yao, wakapokea nini? Kipawa. Wakaanza kunena, wakaanza kutabiri, wakaanza kuona maono, maono ya kuendelea, maono ya kusoma, nataka nifike mbali, nifike chuo kikuu, niwe mzuri. Akaanza kuona maono. Hauoni maono kwa sababu umebatizwa ubatizo wa Yohana. Haleluya!
Amen.
Umebatizwa ubatizo wa Yohana. Na ndio maana hujapokea. Umepokea ubatizo wa wachungaji wanaobatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sababu hutaki kusikia na kufuata neno, hutashinda dhambi. Aliyekuja kuondoa dhambi ni Yesu Kristo, aliyepewa mamlaka. Na ndio maana tuliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 27, anasema mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemuvaa Yesu Kristo.